Mtoto anayemaliza neno chuo kikuu amalize kwa tathmini ya utendaji wake. Yaani chuo kikuu tathmini isiwe cheti chake, tathmini iwe ana input ipi katika jamii inayomzunguka. Tuwe tuna vijana ambao wanapokuja vijana kutoka nje, wao wenyewe understand hawa vijana tunawakuta ndani si wa mchezo. Sasa hao wenye technology tuliohamisha kutoka nje wakishirikiana na vyuo vikuu vya ndani, vijana waliotoka hapa, mimi nadhani we can move very quick, na ndivyo pia mataifa ya wenzetu yanavyofanya.
Wawakilishi wazuri wa nchi yetu, kwa sababu wakiwa kule wanaweza wakatangaza nchi yetu kwa kuna vivutio vya utalii viko vingi tu, mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, mapango, mchoro mapangoni ile kwa mfano, kuna Amboni, kuna Kondoa, kuna sehemu nyingi tu. Yaani wakazana elimu yao na wazidi kuitangaza nchi yetu. Hata kibiashara wanaweza wakaongea na wanyamitaji kule wakaja wakawekeza huko.
Nashauri kwamba waende wakasome, wasifuate mambo ya nje ambayo yako tofauti. Wao wawe na lengo hili moja la kusoma na kurudi Tanzania kuja kufanya kazi, kutufanyia kazi, lakini sio kwamba waende kusoma alafu watafute kazi huko huko wabaki huko. Hapana. Nashauri warudi wapate ujuzi, maanake kule kweli wanapata ujuzi.